Mtazamaji, hebu nikuulize, mara ya mwisho wewe kutumia shilingi moja ilikuwa lini? Na je, ulinunua nini? Sasa mahakama imeamuru serikali kumlipa aliyekuwa katibu wa wizara ya vijana na jinsia Lillian Mbogo Omollo fidia ya shilingi moja tu kwa kumwachisha kazi kiholela. Mahakama inasema Lillian hakuachishwa kazi kwa njia inayofaa baada ya kashfa ya NYS kuibuka. Omollo anafuatilia kesi ya fedha zake zilizokwama katika benki baada ya mahakama kutangaza kwamba pesa hizo zinafaa kuwa mali ya umma.
Ni sauti itakayogonga akaunti yake aliyekuwa katibu wa Wizara ya Vijana na Jinsia Lillian Mbogo Omollo, shilingi moja tu kama fidia baada ya kuishawishi mahakama kukubali kwamba aliachishwa kazi kiholela, ilhali kadhia iliyomkumba ilikuwa ya madai tu. Jaji alikubali kwamba Bi Omollo aliachishwa kazi kinyume na sheria, lakini hakupoteza chochote, ndio maana chochote angelipewa na koti kama fidia kingemfaa, ambacho ni shilingi moja tu. Ni fidia ambayo hata gharama ya nauli ya kufika kotini au kumlipa wakili wake haitasimamia. Shida zake Omollo zilianza mwaka wa 2018 alipotajwa katika kesi ya ufisadi katika idara la NYS. Ilidaiwa serikali ilipoteza shilingi bilioni 1.8 katika kashfa hiyo, huku Lillian na wengine wakidaiwa kunufaika kwa zabuni zilizotolewa kwa kampuni bandia. Aidha, Bi Omollo alidaiwa kujaribu kuficha kuhusika kwake kwa kuweka mamilioni ya pesa katika akaunti za wanawe miezi kadhaa baada ya kufichuka kwa ufisadi huo.
By Article 229 of the Constitution.
Omollo aliambia koti kwamba alikuwa na matatizo ya kiafya wakati kesi yake ikiendelea, katika kile kilionekana kama mbinu ya kujikinga agizo la kutupwa rumande. Mahakamani, Omollo alidai kuwa pesa zake zilitokana na biashara ya ukulima. Alionyesha picha za biashara hizo za mboga na matunda na kukaribisha maafisa wa mahakama kutembelea shamba lake, lakini mahakama haikushawishika. Jaji alisema kuwa hakuna vile biashara hiyo iliyoko katika kaunti ya Siaya ingekuwa imezalisha mamilioni ya pesa ambazo baadaye ziliwekwa katika akaunti za benki jijini Nairobi. Mwezi wa 4 mwaka huu, Omollo aliamriwa na mahakama kulipa serikali milioni 33 kutoka kwa akaunti zake. Jaji Mumbi Ngugi aliamua kwamba Omollo hakuweza kueleza chimbuko la mali yake nyingi, hali iliyoibua dhana kwamba zilitokana na vitendo vya uhalifu. Akaunti zake zimefungwa asiweze kutumia pesa hizo. Omollo anaendelea kupinga madai haya ya ufisadi katika kesi hiyo ya NYS ambayo ingali inaendelea. Charity Mwangi, NTV.